Halo machaji na manyonyo, karibu tena ndani ya Alvoski. Alvoski nini? Alvoski Show, mtu wangu. Venye tunawambianga daily, tunawapatia vitu best best. Msee, ka ujui, uliza mwenye ako kando yako, ananijua. Kwani anijui? Acha mambo, ka huyo anijui, uliza mwenye ako hapo kando next, haizi kosa kuwa ananijua. Na kama anijui, uliza mwenye ako nyuma yako, anaweza kuwa ananijua. Na kama anijui, uliza mwenye ako mbele yako ndugu. Haiwezi kuwa kila mtu anijui. Cheki kitu moja pale nilikuwa napitia mtambo zangu za social media, sijui wanasemanga social ama ni social media msee, na tumeishi kupatana na vitu mingi, lakini hii ya leo msee, god damn it, sijui nitakuambia nini, cause hii tulibaki na alama za mshangao na tukabaki kama hatujielewi. Tulishindwa vitu mingi tushaiziona mneti, lakini ya this time round imetokea wapi na imetoka ghetto gani? Cheki msee,
Cheki msee, na hii mambo ya kusema ati chali na mdem hawezi kuwa mabesti bestola haiwezi, kwa sababu hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Hata mkate ikuwa imekauka, kiingizwa kwa hiyo chai inayeyuka.
Yo yo.
Ile jina walitaja sisi ndo tuliise. Ni chudegenje repeat once again. Si ni game tulicheza tukajipata na fame. Ni chude repeat once again. Ile jina walitaja sisi ndo tuliise. Ni chudegenje repeat once again. Si ni game tulicheza tukajipata na fame. Ni chude repeat once again. Bafaku kaka ni noma fufua mseki G3.
Hii ni tsunami msee, hatari, danger. Hii ni silaha, cheki. Wengi wenu tunasemanga, ndo maana pale tunasemanga madem, tunataka mademu wa west, lakini maboi ni wa east. Tukianza kuangalia mademu wa east, mtu wangu, cheki mademu tuko nao east. Tsunami msee, danger, hatari msee, unashindwa kwani wewe ndio kijani nani mwanaume? Cause vitu tunafuga huku msee, he, eri tufuge hadi ma wild animals, cause huko msee mademu wako huku, woi, sidhani katawezana walai. Heri watupatie tu wazungu mtu wangu. Cheki madem tuko nao mtaani, sura kubonda, sura chupa, cheki.
Soda ni soda, lakini Fanta bora. Cheki eta, mimi nakuambiaje?
Wachana na hiyo kwanza. Alipatiwa ofa aende atengenezewe meno, akaambiwa aje advertise hospitali ndio ajengewe meno. Sasa hebu cheki advertise mtu wangu, ungedhani ni advert lakini unadhani ni vita. Ni advert lakini unadhani ni vita, unashindwa ana uzia makastoma uoga ama anawaleta. Cheki mtu wangu, ati nini? Ati anasema ni kuadvertise hospitali, lakini hey.
Ni risiti 001 hapa Imperial Dental. Nakwambia sitakuwa mapengo tena. Hii mmeiona ya mwisho. Karibu kwa hii dental yetu. Uone venye mambo ni vula hii. Mambo ni vula hii Imperial Dental hapo Utawala Kuzombo.
Alafu kitu ilikuwa inanijazz sana mtu wangu, si ati vile alikuwa ana advertise hospitali. Kitu ilikuwa inanijazz ni the comments. Hebu tuangalie comments mtu uone venye alikuwa anapatiwa vitu. Hadi nilikuwa nashindwa, watu ni mtoto wa mtu mnaita hivi? Huyu ni mtoto wa mtu ati huu lazima ati adungwe na shindano ya ndovu ndiye asisikie uchungu. Just imagine shindano yenye lazima ndovu, mnasema mtoto wenyewe ndiye adungwe asisikie uchungu. Hamuna huruma Kenyans, hamuna huruma. Tunatafuta huruma huku nje lakini nyinyi hamuna huruma. Mbona comments kwa comments Kenyans hamjai fail. Huko comments ni kama ndo mnakujanga, kuna matalented comedians huko, ni kama kuna wasee hatari hatari, wasee wameishi kujifunza daily na daily how to bring a comment, cause we huku mna comments zingine hatari hatari buda, hadi nashinda ngwa god damn it. Unajua most of wasanii kwanza wameshuka kiindustry kwa sababu ya comments. Unapata msee anapewa comment kali na kupewa hii comment inafanya msee ajione hakuna kazi. Unapata mtu ameimba mzuri lakini cause mwenye analeta comment ni hater. Sasa hana hate, so kitu anakupatia ni hate tu. Sasa msanii unakufa moyo, ufai kufa moyo, huo ni hater na Ndio mtu aandike pale anakuanga amekutambua. Ndiye achore, your hater is your fan. Na bila hiyo comment yake mtu hawezi succeed. Sasa lazima wa hate ndio usonge mbele, lakini hapa kwa comments mtu woi, mumetesa msichana yetu mbaya, mumemdiss, ai huyu mafunguangi comments zake, cause we huku naye ni kubaya buda. Tumejaribu kuangalia hizi comments msee, hadi kidogo sai mbavu zinafaa zinapigwa massage, cause we nimecheka ka kitu ingine, ungedhani nimevuta ma foreign mashada manini, lakini kijana ako sawa. Ni zile tu comments zinakuja hapo zikiwa hatari hatari. Cheki.
Ni risiti 001 hapa Imperial Dental. Nakwambia sitakuwa mapengo tena. Hii mmeiona ya mwisho. Karibu kwa hii dental yetu. Uone venye mambo ni vula hii. Mambo ni vula hii Imperial Dental hapo Utawala Kuzombo.
Alafu nilikuwa nimechill, kwa akili yangu ikapiga kitu moja. Je, udem angepatana na ule dem mwingine anajitanga yo mama, kungekuaje? Lakini kumbe mimi ndo nilikuanga nyuma, walikuwa washapatana wakishikana. Hii ni nini? Hii ni threat. Wakishikana inaweza kuwa threat buda, lakini bila kukosea, si ati nilikuwa nimekosea tu wakishikana itakuwa threat. Lakini hebu cheki vida sasa, walipatana walitupatia.
Watabonga. Watabonga mama yo.
Usiku watalala.
Watabonga mama yo. Kwanza venye tumeshikana.
Walai.
Nakwambia watabonga.
Nakwambia tukishikana, nakwambia tutawabugda.
Tutawaribi.
Wanamle, manamle. Ai.
Cheza chini.
Nakwambia mutati.
Wengine wenu mnaweza dhani vitu wanatuambia hapo ni jokes, mnaweza dhani wanacheza, mnaweza dhani it's just a content, lakini wasikie venye wanasema msee, ukipatana kuwa malo kuwa malo kuwa malo kuwa malo, lakini akipatana akishikana, hawa ni big celebrities guys. And guess what? Guess what? Hapa mtawapokea mamovie hatari hatari. Ama dem wanaweza tupatia movie hatari hatari. Akiingia kwa mamovie za ghetto, they fit, alafu act kama wale mabad girl wana fit msee. Hizi vitu tunapatiwa huku ni matalanta ziko chini ya maji ndo zinafufuka, lakini wengi wenu mnasema ni bangi, mnasema ni wizi, lakini deep down tuko na wasanii, deep down tuko na ma stars, deep down tuko na ma president, deep down tuko na viongozi wa kesho. Lakini sasa ukiamua kupatia mtu mwambie ati uko na talanta, tupa macho kwa huyo msee hapo chini anajiona ako na talanta. Jaribu kuangalia talanta yake na inamaanisha nini. Jaribu kuangalia, usione ati juu anakuja na talanta ile ile ati ni ya ubadman udhani ni threats. Hiyo ni talanta iko ndani yake. Kuna watu wako na talanta hadi za kupigana, kuna watu wako na talanta za kuimba. Talanta uchagui, talanta si ati ndio utafanya hii ndio ikuwe ni talanta. Talanta ni talanta. Kuna msee ako na talanta ya kuchimba, kuna msee ako na talanta mingi ya kukoa kama kuku, kama mbuzi, kama nini. Hizo ni talanta msee, lakini wengine unaukeza mwambie uko na talanta kaa hiyo, atakwambia ni uchawi. Si uchawi mabuda. They are discovered na zinakuwa discovered most kwa poor people, wasee wako down chini, na wanazipata kwa sababu inakuwa lazima waipiganie ndio itokee. Cheki, so kama unaona ule kijana ako pale area yako ako nini nini, jaribu kumshika buda, na kesho utaniambia msee.
Moradi, umoja ni ndugu, utengano ni unugu. Tusikosane juu ya miradi yetu. Majamaa, pamoja siku zote. East side siku zote, before view status unafai kujua your status. Unaringa umepimwa. Ukimwi ni kado, kila mtu anaanga siku zote. Hii ni life na kila kitu ni God's plan. Kila kitu ni liwe liwalo. Unaweza pata, unaweza kosa. Kanaweza ivana, kanaweza umana. God for all siku zote.
Zote.
Ni risiti Imperial Dental. Nakwambia sitakuwa mapengo tena. Hii mmeiona ya mwisho. Karibu kwa hii dental yetu. Uone venye mambo ni vula hii. Mambo ni vula hii Imperial Dental hapo Utawala Kuzombo. Cheki msee, na hii mambo ya kusema ati chali na mdem hawezi kuwa mabesti bestola haiwezi, kwa sababu hakuna mkate ngumu mbele ya chai. Hata mkate ikuwa imekauka, kiingizwa kwa hiyo chai inayeyuka.
Cheki mambo vulai vulai kwenye Alvoski Show. Cheki kauja subscribe hiyo kidude ni ya nini? Wacha mambo, ungekusha ibonyeza msee, unangoja nini? Sekunde zote ni zako, zangu niwachie nikupatie taarifa buda.
Yo, yo. Ile jina walitaja sisi ndo tulise. Ni chudegenje repeat once again. Se ni game tulicheza tukajipata na fame. Ni chude, ni chude repeat once again. Ile jina walitaja sisi ndo tulise. Ni chudegenje repeat once again. Se ni game tulicheza tukajipata na fame. Ni chude, ni chude repeat once again. Bafaku. Kaka ni noma fufua mseki G3.